Mimi wakati nilikuwa mbunge, hili langu la mwisho, niliona kama jukumu moja la kiongozi wa siasa kama mbunge ilikuwa kuja nyumbani na kueleza watu wako kule nje tumepitisha sheria fulani, maana yake ni hii na tulipitisha kwa sababu hii. Sasa waheshimiwa wabunge, vizuri nyote hamjaongea kabla niongee. Kuna leseni moja ningependa mlete kwa watu wetu. Sijui wangapi hapo wanajua kitu inaitwa eTIMS. Nanu manyire sindu bali eTIMS? Bali electronic tax invoice mechanism. Nokhamanya ta khakhubolele. Waheshimiwa bano babisisye sheria, finance bill. Eli sheria Kenya sayi. Khukhwama kumwesi kuno, nokusia kimiba mu factory, akhaba noli ne nusu yeka, oche obe nende sindu bali, oche khusindu bali KRA portal, balamubolela nisio sina. Oyime khuregister digitally, balamubolela nisio sina. Kimiba nikio oli khwenya khuwelesia e sugar factory. Nobile mu eTIMS, waandika nyo KRA, yaani kibali khu factory, ekhurunge khumiba nikio oyilileyo. Eyi ne sheria yabirirwe sayi, ese mbaya ninapingakho. Nono waheshimiwa mwabisisye mulecha mubolekho bandu beno eTIMS nisio sina, lusimu sina lwobirira nyo waandika invoice khu KRA, ne mwabisisye bulayi bwe buli sina.
Nimesikia hapa Mheshimiwa Mukhisa Kituyi ametupatia sisi challenge. Unajua huyu Mheshimiwa Kituyi alikuwa mjumbe yetu hapa miaka 15. Hata nilifikiria akisimama hapa atanishukuru kwa kujenga ghorofa yenye hakuwa amejenga. Na kila mtu ako na akili yake. Sisi wajumbe huwa tunaketi chini, tunapanga pamoja. So Mheshimiwa Kituyi, this our time, we are using our brains to do what we are doing. Na pia nimekuwa nikikusikia ukiongea hii maneno ya Nzoia, kwamba serikali ya William Ruto inataka kuuza Nzoia. Na ningependa tu kukumbusha Mheshimiwa Waziri, wakati Waziri Kituyi alikuwa Minister for Trade and Industry, ndio Pan Paper ilianguka, ndio Nzoia ikaanguka. Hakutumia nafasi yake hiyo kufufua Nzoia, kufufua Pan Paper. So when your time elapsed, this is our time. Sit down and enjoy. We are going to fix everything that we are putting our hands on in this Bungoma. That is what we want to say.